Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Awali ya yote kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunajua wote tumehudhuria, tumekusanywa na hafla fupi ya uzinduzi wa kitabu cha Tauhid. Kitabu hichi kinajulikana sana, ambacho ni kitabu cha Tauhid cha Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Jina lake rasmi inaitwa Kitabu Tauhid wa Masailuhu li Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Hichi kitabu kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ambayo ndo tunakizindua leo, na kazi yake tunajua utunzi wa kitabu au kutafsiri ni kazi kubwa, ni kazi inachukua muda, ni kazi inatumia akili, ni kazi ambayo inatumika pesa. Kwa hiyo imefanyika juhudi kubwa, na leo hii tunakizindua kitabu hichi, tunasema alhamdulillah. Hii ni juhudi mubarak, ni juhudi Mungu ameitia nguvu, imefanikisha, lakini tunasema ni kazi nzuri sana. Kutafsiri huku ni kwa lengo risala ya tauhidi ienee, ifahamike, ili pawe na wepesi wa kufahamika somo la tauhidi kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu nchi yetu inatumika lugha ya Kiswahili. Kutokana na muhimu huo wa usimamizi wa taasisi ya Dhinurain, wakawa wamesimamia juhudi hizi za kutafsiri kitabu hichi cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, ambao kitabu Tauhidi wa Masailuhu kwa lugha ya Kiswahili, kwa lengo kufikisha risala ya tauhidi katika ulimwengu wa Kiislamu, katika Uislamu na sio kwa Waislamu, hasa wale watumiaji wa Kiswahili. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kitabu hichi kitaleta matunda makubwa katika jamii. Kwa hiyo na kutafsiri kitabu hichi kimetumika zana mbalimbali zikiwemo vitabu mbalimbali vya tafsiri kama musaidi vya kusaidia ili uweze kutafsiri vizuri. Tunajua kuna ili kutafsiri kitabu kuna njia nyingi inabidi uwe nazo au zikusaidie. Kwanza lugha husika ya hiyo iliyoandikiwa kitabu hicho, lakini upate tafsiri pia. Kuna sherhe za tafsiri za kitabu hivi vya tauhidi ambavyo uwe navyo kama vitatu vinne, ili uwe na tafsiri hadithi au maneno yale mbalimbali na aya. Pia bila kusahau tafsiri ya Qur'ani inabidi uwe nazo za kutosha ili uweze kutafsiri lugha, maneno yaeleweke, utoe tafsiri sahihi. Kwa hiyo ni kazi kubwa, maana unakuwa unapitia tafsiri ya tauhidi hichi cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabu cha tauhidi chenye tafsiri zaidi ya 4 ya 5, lakini una tafsiri pia ya Qur'ani zaidi ya 4 au 5. Kwa hiyo tunasema juhudi zimefanyika, tunabariki pia kwa juhudi za taasisi kwa kulisimamia hili. Mungu awalipe kila kheri, aendeleze nguvu za taasisi zipande juu, pia aibariki pia waliotafsiri kama tulivyozungumza mzungumzaji hapa ambaye ndio mie kwamba nimesimamia kazi hii ya kutafsiri pamoja pia wapo kama tuliandikwa Sheikh Shams. Kwa hiyo tumesimamia katika kutafsiri kwa lengo risala hii ya tauhidi ifike katika watumia wa Kiswahili kwa wepesi. Kwa hiyo ili tunazungumza kama kalima neno la utangulizi wa kitabu hichi, maana tumetafsiri kwa lugha ambayo ni nyepesi sahala, ili iweze kufahamika, na kama utapitia utakiona. Kwa hiyo kwa ufupi huo ndio utangulizi na maelezo ya kitabu hichi, na ni kitabu kizuri sana, kimegusia masala yote yanahusu kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yanahusu tauhidi kwa ujumla wake. Kwa wasomi ambao wamesoma dini wanakijua nini kitabu cha Muhammad, kitabu Tauhid wa Masailu li Muhammad ibn Abdul Wahhab wanakijua vizuri. Kwa hiyo kwa maelezo haya mafupi, inshallah tunashukuru sana. Na pia tunatoa baraka au tunazibariki juhudi za taasisi kwa kutoa juhudi zao pia za kusimamia hili. Shukran, jazakumullahu khair.
لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Ya rehma mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simama mbele yenu kuweza kusema mawili matatu katika hafla hii ya uzinduzi wa tafsiri ya kitabu husika ambacho
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa niaba ya mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation Sheikh Alhaji Said Hamad Abri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na ampe umri mrefu katika kuutumikia Uislamu na Waislamu. Kwa niaba ya katibu wa taasisi ambao ndio viongozi wetu, taasisi ya Dhinurain Al-Akh Ustadhi Shamsi Ilmi, naye Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu katika jambo hili, na wadhamini wote wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation popote walipo, bila kumsahau director wa Dar es Salaam Al-Akhu Ustadh Mgodoka. Ni kijana mdogo lakini ambaye anapambana na majukumu makubwa sana katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu amfanikishie inshallah, awe kama vile Abdallah bin Mas'ud. Si jambo dogo hili ambalo lilofanyika, ni jambo kubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, ilikuwa tuwe pamoja na mwenyekiti wa taasisi, lakini kama alivyosema director wa mkoa wa Dar es Salaam Al-Akhu Mukhtar kwamba hali ya shekhe iliyotokea ya homa hizi za uzeeni uzeeni, na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumponyesha. Masala haya ni masala ya kidawa ambayo hayakwepeki kwa wale ambao wenye kufanya dawa kutumia njia kama hizi za kuandika. Katika miaka ya nyuma watu walifaidika sana katika masala haya ya kuandika. Kulikuwa vile vitabu vidogo vidogo vinatoka Kenya, sala na mafundisho yake, ambao vilitupeleka ingalau kulikuwa na milango mingine ambayo haikuwa mizuri, lakini tufikisha tulipofika. Halafu kikawepo kitabu cha Tafsirul Quran cha Sheikh Abdallah Saleh, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Alifanya kazi nzuri sana, na leo ule msahafu bado unatumika. Tumeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, Kiarabu na Kiswahili, upande mmoja Kiarabu na upande mwingine Kiswahili, tunaenda nao vizuri. Akaja shekhe mmoja kutoka kule Ugweno Moshi, Sheikh Saidi Musa, fanya kazi nzuri sana, aliwafungua watu macho katika masala ya aqida, hadithi, nini, kila kitu. Lakini vote vilikuwa vinahitaji uweza wa kuweza kumsapoti yule bwana aifanye ile kazi. Sasa amechoka, hata ukikutana naye huwezi kujua ndiye alioandika kile kitabu. Mwenyezi Mungu ampe afya, mashallah, aendeleze kazi. Ni kazi nzuri sana. Ulikuwa ukisoma zile hadithi mpaka unasikia raha. Kitabu chetu hiki Kwa mifumo yetu ya Kitanzania kirejareja, nasema kirejareja, tuna mifumo wa Tanzania kutokukubali haki ya mtu mwingine, kwamba huyu kafanya naye anastahili apongezwe. Baada ya kuliona jina hili la Muhammad Abdul Wahhab hili kwa wenze, lakini hebu haya masala haya ambayo ukisikia ndo kitabu gani, na wasiwasi hata waandishi wa habari wengine wakipewa hiki kitabu atakiacha hapa hapa, madhali kina jina la Muhammad Abdul Wahhab, kwa sababu subhanallah, mujadidul Islam. Na kitu ambacho kilichotupelekea Tanzania tuende kinyume ni kukosa vitabu kama hivi, aqida iliyokuwa sahihi. Sasa tukawa sisi katika masala haya tunaenda kwa kitu kilichoingia na kilichotoka tu, ni kama vile kubahatisha bahatisha. Mtu kimuuliza ramli ni nini, anakuambia ramli ni mchanga tu. Shekhe, mbona nipeleka kuna ramli nyingine sio kuwa mchanga? Wapotoshaji tu. Ndo mifumo ambao mashekhe wengi walifuma katika kupata riziki zao ili wale hivyo. Ukienda na kwambia nyota yako imepanguka kidogo asubuhi, uje nikutengenezee nyota. Kwa kuna mashekhe wamekaa hivyo. Sasa akiona kitabu kama hiki anaanza uadui wa Shekhe Muhammad Abdul Wahhab. Lakini hebu toa haya majina yote na utoe haya makaratasi ya nje, umwambie shekhe somesha kitabu, atakwambia hakuna kitabu kizuri kama hiki kitabu. Kumbe tatizo ni jina, ndio lokuja tatizo tu la Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Ama Wahabi ndio unasikia watu waitana hawa mawahabi. Taibu, sawa, jina zuri sana la kuitwa wewe ni Wahabi, mashallah, watu wa bure, kitu kizuri sana kuliko kuitwa Maradona. La mtafurahia hata makajiita Maradona kuliko kuitwa Muhammad Abdul Wahhab, watu watamsema. Kwa hiyo mimi nilipenda kwamba niseme hili jambo lilichelewa, lakini naelewa kwamba Sheikh, Mwenyezi Mungu akimpa afya Sheikh Said, kina Ustadhi Mukhtar ambao Dar es Salaam, kina Ali Ntahondi, kina Ustadhi Shamsi, nadhani hili jambo litakuwa ni endelevu kama alivyosema kwamba vitabu vilivyotoka kuna nuskha elfu ngapi, 10,000, na kuna zingine bado zinafanyiwa utaratibu. Mwenyezi Mungu awape afya inshallah, ili muweze kuzimaliza zitoke salama inshallah. Ni jambo la muhimu tuangalie ile mikoa ambayo, na mimi nadhani nitawashawishi kwa kuwa niko kwa niaba, nitawashawishi hawa wapeleke katika mikoa ambayo tuna matatizo wa Tanzania kusoma vitabu vya dini, tuna matatizo. Tuna neno moja hulitumia Watanzania, hata kama sikusoma huwezi kunidanganya. Kama ukusoma huwezi kudanganywa bwana. Yaani mbili ongeza mbili, hukusoma utasema ngapi? Kwanza utaanza kuhesabu vidole, 1, 2, 3, alafu ni 4. Ungekuwa ulisoma ungesema 4 tu basi. Kwa hiyo tusiwe kama Wanyamwezi, tuwe sisi ni watu ambao ni rasmia katika jambo hili. Kwa kumaliza niseme kwamba Shekhe Ntahondi na Ustadhi Shamsi mkisimamiwa na ofisi hasa ya Dhinuraini Dar es Salaam na Mukhtari akiwemo Ustadhi Mukhtar Alhaji, mmefanya kazi nzuri sana kubwa, yaani dawa iliyokuwa nzuri sana mmefanya. Na yule kijana alisoma aya kwamba waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qala innani. Dawa kila mtu analingania. Manara kwenye Simba analingania, mwingine kwenye Yanga analingania, kwenye vyama tunalinganiana, lakini sio ahsanu qawla, hapana. Kwa sasa tulinganii kwa ajili ya nani? Ya Allah.
Lakini waliokuwa wazuri ndio ambaye alilingania kwa ajili ya nani? Ya Allah. Alafu waamila salih, akafanya aliyokuwa. Sasa hii wengine unaweza ukalingania ukakuta ile waamila salih hata swala ikampita, amekaa kwenye jukwaa huyu bado, lakini ile waamila salih akafanya mambo yaliokuwa matendo yaliokuwa mazuri, na yeye vile vile akaambia na mimi ni miongoni mwa watu waliojisalimisha. Kwa hiyo hii ni dawa nzuri, madhali mmeianza, endeleeni nayo. Na alhamdulillah nashukuru walioanza bado vijana, Mukhtar bado kijana. Sisi tunawaita vijana, tungewaita watoto watakasirika, lakini bado watoto wote hawa kina Taundi bado watoto. Sisi ndio tunaenda, tunatoka kwenye ujana tunaenda kwenye uzee. Sasa watakuwaje vijana kama sisi? Lakini vijana wasikasirike. Kwa hiyo endeleeni na kazi hii, Mungu atakulipeni. Msiwe na uchovu wala msiwe na maumivu. Wallahi hakuna kazi nzuri ambayo kama hii inayoacha athar. Na Allah kasema wanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hizi ni athar. Hata kama mtu atakuwa hayupo, lakini mtu anasoma, anajua kwamba la, hii hirizi hii haifai. Kwa sababu kuna mashekha anakuambia sisi tunakula kalamu, tunakula kitabu, unakula kitabu usomeshe. Kwa hiyo kwa kumalizia, nichukue fursa hii kumkaribisha Amir wa Jamaati Ansaru Sunna ambaye ndiye mgeni wa mahfali hii tuliokuwa nayo kwa leo ya uzinduzi wa kitabu hiki cha Tauhid. La, kitabu kizuri sana kinachoeleza upokeshaji wa
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wahiyikum bitahiyati lislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na kumtakia ziada ya rehma kiongozi, imamu wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba pia nitumie fursa hii kushukuru kwa wale wote ambao wamehudhuria hapa, tukianza na shekhe wetu mlezi wa Sunna, Shekhe Juma Pori hafidhahullah, kwa nafasi yake na tulipomtaka katika jambo hili, basi amekuwa mwepesi kutokana haya majambo ni miongoni mwa majambo ambayo ameyasimamia kwa muda mrefu. Lakini pia nishukuru kuwepo kwa mudiru dawa Shekhe Abdussalam Ahmed Ayub, Mwenyezi Mungu amhifadhi, katoka Iringa kwa ajili ya shughuli hii, kuonesha kuwa yeye kweli ni mudiru wa dawa na hii ni kazi ya dawa. Tumshukuru pia Shekhe Juma Bombo kutoka Mbeya, niwashukuru pia Shekhe Juma Bigarama, serikali za mitaa, mashekhe wote na madai wote wakubwa wakiwepo hapa, wengine ni ahlul Quran, lakini pia ni ahlu tauhid, mmoja wapo Sheikh Ali Asa, siwezi nikawataja wote, lakini kweli tupo wengi, Sheikh Faraj na wengineo wote. Mwenyezi Mungu wote awahifadhi na pia akulipeni katika juhudi mnazozifanya. Katika miongoni mwa kazi za Dhinurain, moja katika kazi kubwa ambayo Dhinurain inasimamia ikiwepo suala la dawa, na hii huenda ndio maana eneo hili tumetapakaa ni watu maduati tu, na ndio maana kwa uzito wake Sheikh Abdussalam amekuwepo kwa sababu ni miongoni mwa kazi kubwa ambazo ziko chini yake. Lakini pia katika hafla hii muhimu sana itakikana mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain Sheikh Said Ahmed Abri awepo, ndio awe meza hii kuu na ndio amkaribishe Sheikh Juma Pori. Lakini kutokana na afya yake Basi imeshindikana kuja kwa sababu hali yake kiafya sio nzuri sana, ana homa, na mpaka jana alisema atajitahidi ahudhurie, lakini maal asaf imeshindikana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa alipo, tunathamini mchango wake mkubwa katika taasisi na jamii kiujumla. Tulitamani tuwe naye leo hapa, lakini kutokana na maradhi tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na ampe shifaa ya karibu. Ndugu zangu Waislamu na wale wote ambao mmehudhuria katika media, huwa tunashukuru sana kuwepo kwenu, kwanza wanahabari, kwa sababu ya kuweza kueneza hii dawa, kwa sababu hii yote ni kazi ya dawa. Wapo waliotafsiri kitabu hiki, lakini na nyinyi mnachangia kwa aina moja au nyingine kwa ajili ya kufikisha mbali zaidi. Kitabu hiki kimetafsiriwa na chini ya usimamizi mkuu wa taasisi ya Dhinurain Islamic Foundation, kwa sababu ni miongoni mwa mihimili mikubwa ambayo taasisi hii inasimamia. Moja katika hiyo basi ni kazi ya dawa. Kwa hiyo aliyokitafsiri hasa ni Sheikh Shams Elmi pamoja na Sheikh Ali Ntahondi, lakini pia kikiwa kinafuatiliwa kwa karibu sana na mwenyekiti wa taasisi ya Dhinurain kuhakikisha kinatoka katika ile quality ambayo inatakikana. Mwenyezi Mungu awape nguvu na walipe katika hii sadaka ambayo wameifanya. Na hii ndugu zangu ni awamu ya kwanza ambayo hapa tumevileta vichache na vingine bado vipo kwenye mashine vinatoka. Kwa chapisho hili la awamu ya kwanza tumejaliwa kutoa vitabu 10,000. Vitabu hivi baada ya muda, ina maana tutakuwa tunatoa, tunatoa, tunatoa. Kwa hiyo ni chapisho la kwanza, baadaye litafuata chapisho la pili na kuendelea. Kwa hiyo hizi ni wakfu ambazo watu wamejitolea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha Uislamu au Uislamu tauhidi sahihi inaenea katika jamii, na hii imeweza kurahisisha ili hata Mtanzania wa kawaida kuweza kusoma na kufahamu nini maana ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maduati tulikuwepo tunafahamu umuhimu wa tauhidi. Yaani ukisema tauhidi ina maana unazungumzia Uislamu. Ukisema tauhidi unazungumzia Uislamu. Kwa hiyo kitabu hiki kitamsaidia kila Mtanzania ambaye hata anasikia tu tauhidi tauhidi, lakini atakaposoma atajua nini maana ya tauhidi. Wa fi wahid sa'alani huna hal hadha alkitabu sayubau bikam? Fabila hakika hadha alkitabu kitabu tauhid wa masailu mutarjim bilughati sawahiliya la yubau. Hadha kitabu majana sawfa yuzau majanan. Tubia hadha alkitabu waqfun lishaykh Abdurrahman bin Abdallah bin Ibrahim Ali Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kuna mmoja katika wazungumzaji aliuliza na kutoa ufafanuzi na maombi kama kitabu hiki kitauzwa basi kiuzwe kwa bei rahisi, kwa sababu kuna gharama ambayo imetumika. Jibu lake nasema kitabu hiki hakitouzwa, kitabu hiki kitakuwa ni bure, kitagawiwa bure. Leo tumetoa kama sample kwa ajili watu waweze kukiona na kukipitia, na kama kutakuwa kuna tashkili yoyote basi wataizungumza. Lakini baada ya hapo insha Allah biidhnillah tutakigawa katika mataasisi mbalimbali kutokana na ukubwa wao ili kiweze kuenea na kuwafikia watu mbali zaidi. Lakini pia imependekezwa kuwa kifanyiwe utaratibu, kiwekwe kwenye mitandao kama inavyokuwa inawekwa magazeti na majambo mengine. Basi kwa umuhimu wa kitabu hiki inshallah, rai ya msemaji kutoka Mbeya Mwanadawa, basi inshallah tutalipeleka katika idara na tutalifanya hivyo. Kwa hiyo tunaomba kwa uwepo wenu tuweze kukipokea kitabu hiki, kutokana na watu wengi wanakisikia tu kitabu Tauhid Abdul Wahhab, Abdul Wahhab, wengi wanakuwa hawakijui na wengine wanakitafsiri tofauti. Tukaamua tukirahisishe kusudi kila mmoja asome mwenyewe kuliko ni kuambiwa Sheikh Abdul Wahhab, Sheikh Abdul Wahhab ni nani, lakini kimewekwa kwa Kiswahili fasaha ili kila mmoja aweze kusoma na aweze kutambua nini Sheikh Abdul Wahhab miongoni mwa kazi kubwa alizozifanya, basi katika swala la tauhidi alistiki kwa kiasi gani. Kwa haya maneno mafupi, Nasema shukran wa jazakumullahu khair. Karibuni tena kwa mara nyingine.
Jazakallah khair, mashallah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
حمدا كثيرا طيبا مباركا على ما يحبه ويرضاه، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين صلوات الله وسلامه، وبعد. أشكر المؤسسة ذي النورين الخيرية تحت رئاسة الشيخ سعيد عبري ومرافقيه شيخ شمس علمي، شيخ مختار، ومدراء الدعوة في مناطق متفرقة في تنزانيا، Mbeya وإيرينغا ودار السلام. وكذلك أشكر لحضور حفل تدشين هذا الكتاب للإمام المجدد الشيخ محمد عبد الوهاب الذي طبع وقفا لأسرة الشيخ عبد الرحمن ابن عبد الله بن إبراهيم آل الشيخ من المملكة العربية السعودية. جعلوا هذا الكتاب وقفا للمسلمين الناطقين باللغة الساحلية سواء في تنزانيا أو بلدان المجاورة. أيها الحضور، في الحقيقة عندنا أفاضل السعداء الكرام، ولا أستطيع أن أذكر أسماءهم جميعا، لكن البعض أتقدم بذكر سعادة الدكتور اليساع صاحب القرآن، هو ناطق هكذا، وكذلك فضيلة نائب الأمين العام لجماعة أنصار السنة الشيخ رمضان سعيد، وإخوة الأخ مختار، ومدير الدعوة في تنزانيا لمؤسسة ذي النورين، مدير الدعوة في دار السلام، ومدير الدعوة في Mbeya. أشكركم جميعا، ولي حضوري في هذه الحفلة البسيطة. قدمت لي الدعوة من قبل هذه المؤسسة، ولم أكن أفكر على أنني سوف أكون ضيف الشرف في هذه الحفلة، لكن الشيخ مختار أسند لي هذا الأمر ووفقت إن شاء الله بالقبول. Ndugu zangu tuliohudhuria katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa kitabu hiki kilichoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kitabu muwafaq na kimekuja kwa wakati kwani kama alivyozungumza mudiru dawa Sheikh Abdul Salam kwamba kitabu hiki ni kizuri, lakini jina lilipakwa matope mpaka kuita wale watu ambao wanaokitumia kubamizwa majina ambaye si stahiki. Lakini kitabu cha Sheikh al-Islam ni mujaddid katika ulimwengu huu wa Kiislamu, ambapo wasomi wa historia ya Kiislamu wanajua kwamba hali ya nchi za Kiarabu ziliharibika vipi, watu walitoka katika tauhidi salama wakarudi katika mambo yale ya nyuma. Huyu shekhe kwa kushirikiana na pande nyingine ambaye iliweza kumpa support, aliweza kuandika kitabu hiki na kulingania watu katika Uislamu sahihi.
Kitabu hiki ndani ya nchi kipo siku nyingi, lakini kwa lugha ya Kiarabu, na madrasa kadhaa wanakisomesha kwa muda mrefu, lakini toleo hili kwa lugha ya Kiswahili ambalo limepambwa na Sheikh Shams na Sheikh Ali nitakuwa zawadi tosha kwa vijana ambao hawakuifahamu au hawajaifahamu lugha ya Kiarabu, kwani kwa muda mfupi nimekipitia, nimekuta lugha waliotumia lugha nyepesi kabisa, lugha ambayo yoyote mwenye ufahamu sahihi na mwenye dhamira mzuri aweza kufahamu yale yaliyoandikwa na kusudio la Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Kwa kweli Muassasat Dhinurain wamefanya kazi kubwa, na si hiki tu, ni mambo mengi wanafanya chini ya mzee wetu Sheikh Said Abri, na amepata wasaidizi wazuri katika matawi yote makuu Iringa na Dar es Salaam, na kwa kushirikiana na watu mbalimbali nje na ndani ya nchi katika kueneza dawa sahihi ambayo inaitwa dawa wasatia, Uislamu usiokuwa na vurugu, mikeke mikeke ya kubamizana na kupeana majeraha Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Hiki kitabu kimelenga hivyo kabisa na kina mafunzo yaliyo sahihi. Sasa naamini kwamba hafla hii pamoja na idadi chache waliohudhuria, lakini muhimu si wingi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi, tabarakalladhi biyadil mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Uzuri kwamba wepi wenye kutenda, utendaji ulio mzuri ndio quality. Naamini kwamba hafla hii fupi imekusanya watendaji wazuri, walimu, madokta kama hao, mashekhe wakubwa, walimu wakubwa katika madrasa zetu na katika vyuo vyetu na sehemu mbalimbali. Wataitumia fursa ya kitabu hiki kuweza kukinadi na kuwafikishia walengwa. Kwa yote hayo, natoa shukurani tena kwa kuwa kabla hatujaingia baadhi ya waandishi walikuwa wanahimiza shughuli ianze mapema, kwani wakitoka hapa kuna shughuli nyingine ambaye inatekelezwa na Mufti Diamond wapi Karimjee. Sasa walitaka shughuli isirefishwe sana ili watoke hapa wakawae sehemu nyingine. Nami kwa niaba ya kiongozi wangu Sheikh Mukhtar nalipokea hilo kufupiza maneno yale ambayo nilikuwa nizungumze. Pia nawashukuru media zote zilizokuja kama zilizotaja Mahasi na Radio Quran, Idhaatul Quran, An-Nur, Iman, na wengine siwajui, namjua hapa jina Bwana Ramadhani kwa kuwa nishakuwa naye mara nyingi, lakini kwa niaba wote natoa shukurani.
An-Nur, Masjid Ndoro, Iman.
Na mimi kwa uchache nimepokea wito wa kuhudhuria na sina la ziada ila ni kuwashukuru ndugu zangu mliotumia muda mfupi kunisikiliza. Nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utangulizi niliosoma kwa lugha ya Kiarabu nimetumwa nifanye hivyo, si mikogo. Asanteni.